Asifiwe sana. Kipekee sana nipende kutumia fursa hii kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine nzuri sana, siku ambayo Bwana ameifanya. Ametupa neema tuweze kuonana tena kwa dakika chache sana, tuweze kupata tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo. Tuko ukingoni kabisa mwa mwaka 2020 na kwa neema za Mungu tumeendelea kuwa hai hata hivi siku hii ya leo. Ni kwa neema za Mungu tuko kweli. Nikuhakikishia kwamba tupo hapa ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Na wewe naamini kuwepo hapo na mimi kuwepo hapa ni ushuhuda kwamba Mungu anatutetea na anatupigania katikati ya maisha ya kwetu. Mwaka 2020 kwa kweli umekuwa ni mwaka wa kipekee, umekuwa ni mwaka wa tofauti sana, naamini ni tofauti sana na matarajio ya watu wengi sana, especially kutokana na kuwepo kwa janga la corona, janga ambalo kwa kweli limebadilisha maisha ya watu wengi kwa namna moja ama nyingine, lakini pia wapendwa wetu wengi wameweza kuondoka katika uso wa dunia kupitia janga hili, lakini pia kupitia mambo kadha wa kadha tumepoteza ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia katika huduma tumeona jinsi ambavyo mitandao imetumika na imekuwa ni msaada sana kuweza kuhakikisha kwamba ibada zinaendelea na mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo kila mmoja katika mwaka 2020 anayo hadithi ambayo anaweza akasimulia. Lakini katika yote tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kututunza na kuendelea kutupigania na kutupa kibali cha kuweza kuwepo hata siku hii ya leo. Sasa natamani kwa dakika chache sana tuweze kupata tafakari fupi ya ujumbe wa neno la Mungu. Nasi tunakwenda kusoma kutoka kitabu kile cha Luka sura ile ya 13 mstari wa 6 mpaka ule wa 9. Neno la Mungu linasema, akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta na matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu, uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotamani tutazame katika mfano huu ambao Yesu anautoa kwa habari ya mmiliki wa shamba lakini na mtunzaji wa shamba, ni kitu ambacho kipo hapa ya kwamba tunaona hili ni shamba la mizabibu, lakini katikati ya hii mizabibu upo mtini, na huu mtini umekuwepo kwa miaka mitatu katika shamba la mizabibu. Natamani tutazame vizuri hapa, tuna shamba la mizabibu, lakini katikati ya shamba la mizabibu uko mtini, na huu mtini umekuwepo kwa miaka mitatu. Lakini katika kipindi hicho chote ambacho huu mtini umekuwepo katika shamba la mizabibu, huu mtini haujazaa matunda, kupelekea sasa mmiliki wa hili shamba anatamani sasa auondoe huu mtini. Kwa nini? Kwa sababu hauzai matunda kwa miaka mitatu sasa, lakini pia anaona kama vile uwepo wake pale ni hasara sasa. Nachotamani tukitazame hapa ni kwamba hili ni shamba la mizabibu, lakini upo mtini. Kwa mantiki nyingine ni kwamba mtini pale ulipo katika shamba la mizabibu haukupaswa kuwepo katika hali ya kawaida, kwa sababu lile sio shamba la mitini, bali ni shamba la mizabibu. Lakini tunaona huu mtini upo katikati ya shamba la mizabibu. Huu mfano tunaweza tukauleta hata katika maisha yetu ya kila siku, ya kwamba kuna nafasi mbalimbali sana ambazo hatukustahili kuwepo, lakini tupo mahali hapo. Tumekuwa ni mitini katika mashamba ya mizabibu. Yamkini upo katika kazi ambayo walitangaza hiyo nafasi na wakaomba watu maelfu, lakini ukaweza kupata wewe. Ni kwa sababu ya neema, maana umetunukiwa hiyo neema. Yamkini alistahili mtu mwingine kabisa. Ukiangalia wewe mwenyewe hata qualifications ulizonazo, ukilinganisha labda grades zako kama za shule labda na competitors wako wengine, unaweza ukaona kabisa kwamba ni kwa neema tu. Kwa hivyo hiyo inaenda katika maeneo mbalimbali katika maisha yetu. Tupo kwa sababu ya neema za Mungu. Kuna neema ya Mungu ambayo imetuweka katika maeneo ambayo kwa kweli katika hali ya kawaida tukustahili kuwepo hapo. Hata ukiangalia mimi na wewe kuwa hai hata siku hii ya leo ni kwa sababu ya neema za Mungu tu. Kwa hiyo tumesimamishwa hapa ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Sasa Mungu ambaye yeye ndiye Bwana shamba huwa anakuja kufanya tathmini na kutazama sisi ambao tumepewa hizi neema za kuwepo mahali tulipo, je, tunaitumia hii neema vizuri? Tunazaa matunda? Sasa pale ambapo tunakuwa tuzai matunda, ndipo tunaona sasa mmiliki wa shamba anafikiria kwa habari ya kuweza kukata mti huu ambao hauzai matunda. Anafikiria kukata huu mtini ambao upo katika shamba la mizabibu na hauzai matunda. Lakini tunaona hapa lakini ya kwamba huyu anayetunza shamba anamwambia mmiliki wa shamba ya kwamba tafadhali nipe muda zaidi, nitapalilia hili shamba vizuri, nitaupalilia huu mtini vizuri, nitahakikisha kwamba nautilia na samadi, tupe mwaka mwingine mmoja tuone.
Nikuhakikishia kwamba nitafanya hii kazi vizuri. Usipozaa matunda ndani ya huu mwaka mmoja, basi itakuwa vema uweze kuukata. Sasa hii ni neema ambayo pia watu tumepewa ya kwamba unaweza ukasema, mbona lakini sijafanya, sijaishi maisha kumpendeza Mungu, sijafanya vitu vizuri sana, lakini Mungu amenipa hii neema ya kuendelea kuwepo mpaka hii siku ya leo, na ukaendelea kudhani kwamba okay, labda itaendelea kuwa hivyo kila siku. Mimi na wewe tunapaswa kukumbuka kwamba hii neema ambayo tumepewa leo, hata kama tunaona tunafanya mambo mabaya lakini maisha yetu yanaendelea, ni kwa sababu ipo neema ya Mungu ambayo inatufunika, na yamkini anatupa nafasi nyingine tena kwamba yamkini kesho mwanangu atageuka, yamkini kesho mwanangu atanirejea na kuishi maisha ya kunipendeza. Kwa hiyo tusizani ya kwamba hii favor ambayo tunaendelea kuipata hapa itaendelea kuwa hivyo hivyo kila siku, na tukazani kwamba tunapaswa tu kukaa na kuendelea tu na hali na kawaida kawaida tu kwamba tu mambo yataendelea jinsi yalivyo kikawaida kawaida. Hapana, tunapaswa kukaa chini na kutathmini maisha yetu. Maisha yetu je, yanazaa matunda? Maisha yetu je, yanamrudishia sifa na heshima Mungu wetu? Maisha yetu je, ni baraka kwa watu wengine? Maisha yetu je, yanajenga ufalme wa Mungu duniani? Kwa sababu maisha yetu yanapaswa kuzaa matunda. Tunapaswa kuzaa matunda. Tunapaswa maisha yetu kuzaa matunda ili tuwe ni watu wa faida. Ili uwepo wetu sasa, ili ile neema ambayo tumepewa iweze kuwa na tija, ni pale ambapo Mungu anaona sasa kupitia neema ambayo ametupa tunazaa matunda. Kupitia mtini kuwepo katika shamba la mizabibu ukazaa matunda, hapo ndipo utaendelea kuwepo. Kwa sababu fikiria ile tu kwamba upo katika shamba la mizabibu, hiyo ni neema kubwa, haukupaswa kuwepo pale ule mtini. Lakini sustainability, ili uendelee kuwepo katika lile shamba ambalo kimsingi mtini haustahili kuwepo katika hilo shamba, ni pale ambapo unaendelea kuzaa matunda. Kwa sababu tunaona ya kwamba matunda maana yake ndio ilikuwa sustainability plan ya mtini katika shamba la mizabibu. Kwa hivyo hata sisi pia, if we want to sustain, kama tunataka tuendelee kuwa na maisha sustainable, tunapaswa kumzalia Mungu matunda. Ili tuendelee kuifaidi neema ambayo Mungu ametupa, tunapaswa maisha yetu kuendelea kumzalia Mungu matunda, ili sasa maisha yetu yaweze kumrudishia sifa, heshima na utukufu Mungu wetu aliye hai, na aweze kuona tija na faida katika maisha yetu. Kwa hivyo ningependa ni kuombe mpendwa mtazamaji, tuweze kwa pamoja kukaa chini na kutathmini maisha yetu na kutazama, je, maisha yetu, je, ni maisha ambayo yanamzalia Mungu matunda? Tunapoenda kufanya tathmini, na wafanyabiashara mwisho huu wa mwaka wanafanya tathmini za biashara zao, kama zimekuwa na faida, hasara na vitu kama hivyo. Mimi na wewe pia katika utumishi na katika maisha haya ambayo Mungu ametupa neema hapa duniani, tunapaswa kukaa chini na kutathmini maisha yetu kama je, yanamzalia Mungu matunda? Je, ni maisha ambayo yana tija? Je, ni maisha ambayo yanabariki watu wengine? Je, ni maisha ambayo yanajenga ufalme wa Mungu kupitia rasilimali, kupitia nguvu, kupitia baraka ambazo Mungu ametupa? Mungu atusaidie sana. Tunapoendelea kujiandaa na kuingia mwaka mwingine mpya, basi Mungu na atusaidie na maisha yetu yabadilike. Tusiingie mwaka mwingine kwa neema za Mungu na kuendelea kuishi katika hali ya kawaida kawaida bila kutathmini na kutamani kumzalia Mungu matunda. Ili tuendelee kuishi na ili tuendelee kuwa ni watu ambao tunabariki na tunamrudishia sifa na heshima na utukufu Mungu wetu, tunapaswa kuwa na maisha ambayo yanamzalia Mungu matunda. Mungu akubariki sana. Tunakushukuru Mungu kwa neema na fadhili zako. Asante kwa siku ya leo, asante kutupa neema kupata tafakari hii fupi ya ujumbe wa neno lako. Tusaidie kutathmini maisha yetu na zaidi sana tuishi maisha ambayo yatakuzalia matunda. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kuombe sana kama hujasubscribe katika YouTube channel yetu uweze kusubscribe, lakini pia turn on notifications, lakini pia kama una maoni ama ushauri usisite kutuandikia. Tutakuwa tayari na tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mungu akutunze na Mungu akubariki. Tuonane tena wakati mwingine kwa neema za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen.